Leo hii mahala hapa ambapo tumekuja, kwa kweli tumekuja kujionea daraja la kisasa na daraja lenye ubora. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, hiki daraja ambalo tumeliona hapa leo hii ni miongoni mwa manufaika makubwa ya maendeleo ndani ya wilaya hii. Kama ilivyokuwa inasoma taarifa pale, na mimi mwenyewe nimejionea bila ya kuhadisiwa, kwa kweli wananchi walikuwa wanapata shida katika eneo hili, na walikuwa wanapata shida hasa makundi yafuatayo. Kwanza, watoto wetu wadogo ambao wanasoma mashuleni, lakini hata wazazi wetu ambao wanaenda kujishughulisha katika harakati mbalimbali. Lakini pia hata kama akitokea mtu ameumwa, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa kumleta makao makuu ya wilaya ili kuweza kumpatia huduma ya afya mtu huyo. Ndugu zangu, kwenye eneo hili, kama wenzetu Waswahili wanavyosema, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Naomba pigeni makofi mengi sana. Kiukweli kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa wilaya wamefanya kazi kubwa. Na haya ndugu zangu wananchi mlioko hapa, kwa kweli hiki ni kipimo kikubwa sana cha kimaendeleo ndani ya eneo hili, na ni kipimo kwa sababu ujenzi wa daraja hili kwa kweli haujengwi kwa njia rahisi. Wenzetu hawa wa TARURA ukiwauliza huu ujenzi wa daraja wameumiza kichwa kiasi gani juu ya kulijenga, kwa kweli watakwambia juu ya kazi kubwa ambayo walikuwa wameifanya. Lakini wameifanya ni kutokana na mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kwamba wao tayari wameshaelekezwa lazima wahakikishe daraja hili limekamilika na daraja hili limejengwa katika hali ya ubora. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa eneo hili kwamba hili daraja limezingatia usalama wote, limezingatia ubora na utegemezi wa wananchi katika eneo hili. Naamini nanyi mtaendelea kulilinda, mtaendelea kulitunza, lakini pia mtaendelea kulienzi kama anavyotaraji Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Naomba mpigeni makofi mengi sana. Mwisho, kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiukweli mimi niendelee kukupongeza na kamati yako ya usalama ya wilaya ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Mbulu Mji kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi hii ya kimaendeleo. Imani yangu wananchi hawa, kama kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru inavyosema kwamba tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Sina shaka na wananchi wa eneo hili, kwa sababu leo hii hawa atokee mtu yeyote awaambie kwamba Daktari Samia amewafanyia nini na nini, kwa kweli mtoto mdogo ukimwita hapa atakutajia na atakutajia jina la Mheshimiwa Rais kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wakati sisi tunasoma, umri wa vijana wetu hawa wadogo walioko mbele yangu, ilikuwa Mheshimiwa Rais jina ukilijua kwa kweli wewe kule skuli tunakuita wewe genius zaidi ya genius. Lakini leo hii watoto wadogo wanamjua Mheshimiwa Rais ni kutokana na mapenzi aliyowaonesha kwa kuwajengea mashule ya kisasa, mashule yenye ubora, zahanati za kisasa, barabara za kisasa, lakini pia kuwasaidia vijana wetu na wazazi wetu, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais amewawezesha vijana, akina mama pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa eneo hili, twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu kwa kwenda kumchagua kwa kura nyingi za ndio, ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5, ili haya ambayo tumeyaona leo hii yazidi mara mbili na mara tatu ndani ya wilaya yetu ya Mbulu na ndani ya Tanzania yetu. Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, kwa kweli tumekagua nyaraka na taarifa zote, tumekagua mradi huu wa ujenzi wa daraja. Kwa kweli daraja halina shaka ya aina yoyote, na hili lipo tayari kukamilika kwa matumizi ya wananchi kama ilivyokusudiwa. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuzindua daraja hili ili liendelee kutoa huduma kwa wananchi juu ya kupita kwa miguu na wale wengine wanaofanya shughuli mbalimbali. Mwenge wa Uhuru.